Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wakituambia bundi yatua chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, kada pinga uteuzi vigogo wanane, habari yake iko ukurasa wa pili. Mabilioni ya bondi za Samia yavuka lengo, habari iko ukurasa wa 7. DCEA yanasa bustani ya bangi ndani ya nyumba, habari iko ukurasa wa 3. Sauti ya Mara ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia Tanzania Umoja wa Ulaya kuimarisha uhusiano, habari iko ukurasa wa 3. Mabilioni ya fedha za Barrick kwa jamii yalete matokeo chanya, habari iko ukurasa wa 4. Na mkandarasi akabidhiwa kuchimba visima vya umwagiliaji, habari iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wakituambia kampeni msaada kisheria yamaliza migogoro 2885, habari iko ukurasa wa 3. Kabudi ya sifu mchango wa Aga Khan uchumi jamii, habari iko ukurasa wa 4. Serikali tumejipanga uchaguzi mkuu yahimiza umoja maslahi ya taifa, habari iko ukurasa wa 2. Bilioni 323 za wekezwa CRDB ya tufungani ya Samia, habari iko ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa, Tanzania itakuza biashara na EU, habari iko ukurasa wa 2. Zanzibar yapata bilioni 260 kuboresha afya, habari iko ukurasa wa 4. Watano wa familia mbili wafa bwawani, habari iko ukurasa wa 7. Katika michezo na burudani, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakituambia Arsenal yalimwa faini England, habari iko ukurasa wa 22. BMT yazungumzia uwekezaji Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club, habari uko ukurasa wa 22. Kengoji yazinduka JKT Tanzania ya paa, habari iko ukurasa wa 21. Simba Sports Club na Mungu hesabu tofauti, habari iko ukurasa wa 22. Huku Daily News wakituambia kurasa za mbele, Samia infrastructure bond substitution overflow, the news is on page 4. Tanzania Committee to Fair Attractive Investment Climate, the news is on page 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Uelekeo kurasa za mbele wakituambia Daktari Samia Suluhu Hassan asimamia vyema haki za binadamu, serikali yake haina sababu ya kumteka yeyote, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania Latif kuungana kudhibiti ujangili, habari iko ukurasa wa 4. UVCCM mitano tena ni Samia Mwinyi pekee, habari iko ukurasa wa 4. Waziri aagiza mradi makaa ya mawe uanze, habari iko ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani Uelekeo wanatuambia tabia Mwenjelo azikwa Mbeya, habari iko ukurasa wa 22. Mbonge timu zinapanga matokeo ligi kuu NBC azishangaa taasisi husika kufumbia macho aliyo, habari iko ukurasa wa 8. Simba Sports Club kuinyatia Dar es Salaam Yanga Afrika leo, habari iko ukurasa wa 22. Muziki wa Singeli umebeba asili ya Tanzania, Profesa Propaganda Kabudi asema serikali itaupaisha kimataifa, habari yake iko ukurasa wa 4. The Citizen ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia opportunity challenge as God its all time eyes, the news is on page 2. CRDB Bank Samia Infrastructure Bond lezi shilingi 323 billion, the news is on page 4. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025. Kurasa za mbele wakituambia Fadlu aishtukia Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Leo Jumatano ni Aston Villa versus Liverpool saa 4 kamili usiku Villa Park, habari iko ukurasa wa 22. Diara Dar es Salaam Yanga Afrika kikao kizito, habari iko ukurasa wa 21. Na Manchester United inashuka, habari iko ukurasa wa 18. Janja ya Pamba Jiji iko hapa, habari iko ukurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia mradi teksi za baharini mbioni kuanza Zanzibar, habari iko ukurasa wa 8. Kibano kikali kuwashukia madereva wasio na sifa, habari iko ukurasa wa 5. TMDA ya bamba dawa zilizoingizwa.
Kiaina, habari kwa ukurasa wa 4. Na Chama cha Mapinduzi CCM haitaenda kinyonge uchaguzi mkuu Maganya, habari kwa ukurasa wa 3. Wadau Rais Samia Suluhu Hassan aheshimisha taifa, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali ya vifunda vyombo vya habari, habari kwa ukurasa wa 3. Rais Mwinyi aishukuru WB, habari kwa ukurasa wa 4. Watu watano wafariki baada ya kuzama bwawani, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Uhuru inatuambia mapinduzi makubwa sekta ya michezo, habari kwa ukurasa wa 22. Simba mtegoni Ruangwa, habari kwa ukurasa wa 8. Na katika michezo na burudani, Raia Mzalendo akituambia makocha Simba Sports Club na Mungo watambiana, habari kwa ukurasa wa 14. Rais Samia Suluhu Hassan ni kielelezo cha mafanikio ya michezo BMT, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika wazee wawaka kisa Singida Black Stars, habari kwa ukurasa wa 14. Raia Mzalendo katika kurasa za mbele wenyewe akituambia Rais Mwinyi aishukuru Benki ya Dunia kuisaidia sekta ya afya, habari kwa ukurasa wa 7. NEMC yaandaa jukwaa la usimamizi rasilimali bahari, habari kwa ukurasa wa 4. Na DCA yateketeza ekari 336 za bangi Kondoa, habari kwa ukurasa wa 6. Kapinga Pula endeleeni kuwavutia wawekezaji, habari kwa ukurasa wa 3. Msigwa akutana na TEF na kuahidi kuwasaidia wananchi, habari kwa ukurasa wa 2. Bundi la lia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, walioteuliwa na Lissu wakataliwa, habari kwa ukurasa wa 3. Zanzibar Leo kurasa za mbele wakituambia Mariam Mwinyi akutana na Sheikh Jawahari wa Ali Asmia Sheja, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi aishukuru WB kuipatia Zanzibar dola milioni 100, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali inawezesha vijana kujiajiri, habari kwa ukurasa wa 3. Jengo lililoporomoka Kairo, watu 10 wafariki dunia, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wakituambia JKT Tanzania yaitungua KMC, habari kwa ukurasa wa 22. Daktari Mwinyi asifu mchango wa wasanii, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club kuivana Mungo kimkakati, habari kwa ukurasa wa 21. Serikali kuanzisha chuo cha michezo, habari kwa ukurasa wa 21. Majira kurasa za mbele wakituambia miaka 4 ya Samia upiga mwingi sekta ya michezo, habari kwa ukurasa wa 8. Mwekezaji wa Kimarekani atangaza mpango wa kujenga hoteli Serengeti, habari kwa ukurasa wa 2. Padri wa kesi ya mauaji albino mambo ni magumu, habari kwa ukurasa wa 8. Watano wafa maji wapo watatu wa familia moja, habari kwa ukurasa wa 4. Polisi yachunguza kutoweka katibu Bavicha Mwanza, habari kwa ukurasa wa 4. Na CTI wadau wajadili changamoto za pombe, habari kwa ukurasa wa 4. Kazi iendelee. Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025. Wamachinga kurasa za mbele wakituambia siku 10 za kusikiliza kero za kisheria wananchi wa Mwanza, habari kwa ukurasa wa 4. Ineki ya wataka watendaji kutunza vifaa, habari kwa ukurasa wa 2. Chalamila biashara saa 24 itaongeza mapato Dar es Salaam. Ateta na kamishna mkuu TRA kuweka mikakati, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali mtandao yaona tuzo za taasisi za umma, habari kwa ukurasa wa 3. Wamachinga katika kurasa za mbele za michezo na burudani wakituambia Simba Sports Club na Mungu watambiana, habari kwa ukurasa wa 22. BMT Rais Samia kinara uhamasishaji michezo, habari kwa ukurasa wa 21. Wazee Dar es Salaam Yanga Afrika walia na jemedali kisa Singida Black Stars, habari kwa ukurasa wa 22. DC Mtatiro Imani na Stand United ipo, habari kwa ukurasa wa 22. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wakituambia makocha Simba Sports Club na Mungu watambiana, habari kwa ukurasa wa 22. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kielelezo cha mafanikio ya michezo BMT, habari kwa ukurasa wa 22. Wazee Dar es Salaam Yanga Afrika wawaka kisa Singida Black Stars. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.